Umeshindwa kufungua mlango?
Kakaangu, unajua kuigiza kweli. Yaani umenitisha.
Hata wewe dada, unajua sana kuigiza.
Ila hii kazi ya uchizi ni ngumu. Kwa vile mipango tunaendelea kuiweka sawa, basi sina budi kuendelea.
Nikwambie tu dada yangu, mipango yangu inaenda sawa. Mle ndani hawajatushtukia kitu chochote. Na kuhusu hilo, kwa tahadhari zetu, usijionyeshe kwa mtu yoyote. Usijionyeshe kuwa wewe sio chizi, kwa sababu wakija kujua kuwa ulikuwa unaigiza wewe sio chizi, utakuwa katika hatari. Watapanga mchezo mwingine au wataenda moja kwa moja kwa mganga mwingine kwenda kukuangamiza tena. Endelea kuwa hivyo hivyo chizi, na mimi nijifanye kama mgonjwa hivi hivi, ili kusudi mipango yetu iweze kwenda sawa. Hapo tutakapowateketeza tu maadui zetu, hapo kila mtu atakuwa huru, tutaishi familia nzuri, mimi, wewe na mdogo wangu Yaha, tutaishi kwa furaha. Inabidi tuendelee kucheza huu mchezo.
Mungu ni urithi wa damu, wamenisaliti walionizaa tumbo moja nao, wanauza roho kwa vipande vya fedha.
Ulikuwa mwanga wa nyumbani, kioo cha wema na hekima, lakini sasa kitandani, mwili umeishiwa nguvu.
Dada Irene amenambia anataka niletee maji ya kunywa. Anachokiweka kwenye maji hicho ni nini? Ina maana ni sumu. Ina maana anataka kuniua au ana lengo gani na mimi? Mbona sielewi? Dada, sikufikiria kuwa una roho mbaya kama hii. Na mimi lazima nifanye maamuzi. Siwezi kulinyamazia hili, siwezi. Sasa hapa niko kwenye hatari kubwa sana, na tena hatari ambayo inaniandama. Kufikia mtu kuniwekea sumu, ina maana niko kwenye hatari kubwa sana. Sasa hapa inatakiwa nifanye maamuzi ya kiume, Nikijifanya kihelehele kujionyesha eti sijainywa ile sumu, basi nitauponza. Inaonekana ile sumu ni sumu ya kupooza mwili, sumu ambayo ukiinywa hauwezi ukafanya kazi yoyote, mwili wako utakuwa hauna nguvu. Ina maana maisha yangu yote yatakuwa ya kitandani. Sasa hapa na mimi natakiwa niwachezee mchezo hapa, na mimi nitajifanya kweli nishainywa ile sumu na nimemaliza nguvu, na hapa nitawachezea mchezo ambao hawawezi kusahau, na hapa maisha yangu yatakuwa salama salimini, na hapo nitajua jinsi ya kufanya na nitambaini mmoja hadi mwingine. Kuna kitu hapa sielewi kabisa, sielewi.
Nini shida?
Dada yangu, kumbe watu ni wanyama kabisa. Unaweza ukaishi na ndugu, kumbe wanyama. Yaani mimi wakuniwekea sumu nife ili kusudi wazimiliki mali. Na huwezi uamini ni Frenki na Irene ndio wako nyuma ya huu mpango. Wameniwekea sumu na bahati nzuri nikamkuta, nikamuona.
Irene hawezi kufanya hivyo.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hawezi. Siamini kama Irene anaweza kufanya hivyo.
Kuna jipya ila hapa sasa. Na sivyo tu, wamepanga mpango wa kwenda kwa mganga ili kusudi wewe hapo uwe chizi. Wewe hapo uwe chizi. Nimewasikia kwa masikio yangu kabisa. Yaani siamini.
Mbele tu kwa huyo mtaalamu wako. Alafu kishafika huko, mimi nataka huyu msichana akue chizi. Hata kama nikiwa nampata huko kwa barabara kila uchafu kwa majalala, hata siwezi waza chochote kile.
Yangu, mbona una roho mbaya hivyo? Unataka awe chizi?
Wewe naye tuomba ndo kitu gani? Alafu wewe toka lini tumeshindana na wewe? Wewe si mambo yetu yanataka sawa. Wewe unataka kuniangusha ama unataka uniruke?
Tunajifanyia kazi.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Shoga huyo.
Sawa rafiki yangu.
Wewe
Wanataka uwe chizi ili kusudi wewe yani mimi nikinywa ile sumu, wewe ukiwa chizi, watakuwa huru kuzimiliki hizi mali. Kwa hapo dada yangu, tunatakiwa tufanye mpango ili kusudi tucheze nao wakiwa na michezo na sisi tuwe na mchezo wetu kwa usalama wetu, kwa usalama wetu.
Kwa tunafanyaje?
Tukijifanya sisi ni wajanja, tukionekana, nikijionyesha mimi kuwa sijainywa ile sumu, watakuwa wananiwinda kila saa. Sasa hapa cha kufanya mimi itabidi nijifanye kama nimeshainywa ile sumu, na wewe hapo inabidi. Na kwa bahati nzuri nishasikia kuwa wanataka kwenda mganga Masaganya. Sasa hapo cha kufanya inabidi tucheze mchezo nao, sababu mimi nina pesa na kila kitu. Yule mganga tutaenda kumhonga, tutamwambia ya kwamba asiwape dawa yote, awapatie dawa feki. Unaona, akiwapatia dawa feki, wewe utajifanya kama chizi kweli, na watajua kweli umekuwa nini chizi.
Sawa.
Ukiwa chizi hawawezi wakatufuatilia, na sisi tutakuwa tunawafuatilia mipango yao kimya kimya, hawawezi wakajua kitu chochote. Sawa sawa, tunaelewana? Good, good.
Wazo zuri sana.
Karibu sana binti, karibu. Hapa ndo kwa mganga. Umefika kwa gwiji la magwiji.
Asante mtaalamu. Lakini mtaalamu, mimi nilikuwa na jambo moja tu.
Jambo gani binti? Naweza ukanieleza?
Kuna wageni wako hapa watakuja muda kadhaa. Ninakuomba mganga, watachokuambia usikitekeleze.
Binti, mimi nafanya kazi yangu. Hauwezi ukaniambia waje watu afu niwakatalia. Kwa kisa gani kwanza?
Mtaalamu, nakuomba nitakupa chochote kile ili hata kama wakija uwapatie dawa feki isiweze kunizuru. Mtaalamu, mimi niko tayari kukupatia kitu chochote kile utachokihitaji, ila tu uwapatie dawa feki ili isije kanizuru mimi.
Binti, unachokisema huko kweli?
Ndiyo mtaalamu.
Utanipatia kitu gani hicho?
Nitakupatia pesa mtaalamu.
Mimi ndo mganga Masaganya, AK Baba Rudusu. Unanipatia kiasi gani?
Nina milioni 20 mtaalamu.
Milioni 20?
Ndiyo mtaalamu.
Mbona kama dau udogo sana? Hebu ongezapo basi.
Ulikuwa unataka kiasi gani mtaalamu?
Ukifikisha milioni 30, mi kazi yako nitaifanya vizuri sana.
Usijali mtaalamu, milioni 30 ni kitu kidogo sana kwangu.
Sawa sawa binti.
Sawa mtaalamu, ujio wangu ulikuwa ni huo.
Nimemaliza. Hapa ndo kwa mganga, Mganga Masaganya AK Baba Rudusu. Naweza ukaondoka binti.
Sawa mtaalamu.
Kazi yako nitaitekeleza.
Tashukuru sana mtaalamu.
Ni urithi wa damu, wamenisaliti walionizaa tumbo moja nao, wanauza roho kwa vipande vya fedha.
Kaka zangu na dada, kwa hiki ambacho naenda kukifanya mtanisamehe sana. Huu mchezo mmeuanzisha nyinyi wenyewe na mimi sina budi kuuendeleza. Niko tayari kwa mechi, niko tayari kabisa. Msifikirie bado ni yule Maige wa zamani mpole. Hapana, huyu ni Maige mwingine tofauti kabisa. Ni Maige ambaye ameshakuwa na roho mbaya sana, ana moyo wa kikatili ambao uko tayari kulipiza kisasi.
Niache, niache, niacheni, niache. Hey!
Mwanga wa nyumbani, kioo cha wema na hekima, lakini sasa kitandani, mwili umeishiwa nguvu. Wao wanagawana mali zako huku ukilia kimya. Mola tu ndiye shahidi wa maumivu ya moyo wako. Amka basi Maige, uje ukomboe familia. Machozi ya mayatima yanakuita usiku na mchana.